BK TV.
Mtazamaji wangu wa BIN K TV, I hope uko poa. Basi na mimi ni mzima kabisa. So leo nimekutana na mwandishi wa story wa Bongo Movie, atatujuza mengi kuhusiana na story zake anazoziandika. Je, zishawahi kuchezwa movie au bado ndo anaziandika? Ungana na mimi katika chaneli yako pendwa kabisa BIN K TV, usitoke hapo hapo.
BK TV.
Habari yako kamkubwa?
Nzuri, za kwako?
Nzuri. Ni mwandishi wa story.
Nipe labda. Story naandika story za Bongo movies nyingi nyingi, tuna baadhi ya hadithi tunaziandika. Zote ndio kazi ambazo tunazifanya.
Mpaka sasa ushaandika story ngapi?
Sasa hivi tuna story nyingi tu, kuna story nyingi tumetoa movie nyingi, nafika kama 15 hivi.
Na zote zishachezwa movie?
Zote zimesharushwa zote hewani. Zipo kama 15 hivi.
Una muda gani toka uwe na taaluma hiyo ya uandishi?
Sasa hivi nafika miaka kama 9 hivi. Miaka kama 9 hivi sasa hivi.
Ushawaandikia mastaa wakubwa hizo story?
Wakubwa ni wachache, naweza kusema walikuwa wachache. Kuna msanii mmoja anaitwa Masunda. Alicheza movie ya Sayari Imani. Ile ni story kwangu ile, kuna Badilika, kuna Malipo, kuna nyingine inaitwa Hazina. Hizi zote hizi stage yake ilikuwa huyu bwana na Solo. Kuna msanii mwingine anaitwa Ayubu, kuna mwingine anaitwa Kabo, kuna mwingine ni mwanamuziki naye anaitwa Kabaisa.
Kabisa.
Kuna wake moja ya mapenzi nilikuwa nimetengenezea mimi. Hao wote wapo katika eneo la Ukonga wanafanya vizuri. Sasa Masunda anafanya vizuri.
Sawa, changamoto gani ambayo unapata kwenye kumwandikia msanii story yako? Maana wengi tunaona anapenda tu kupewa vya bure, sio na hela.
Changamoto inakuja, unaweza ukaandaa story, mtu akaja kwamba na ile story na mimi siko vizuri. Niandalie story niweze kuicheza, nikiiuza nitakuja nikutoe chochote kitu. Basi kwa vile mnaaminiana wote ni wa mtaani, nampa, unamwandikia, kisha mwandikia nampa, kienda siku bwana mambo bado, kile ukimuuliza vipi bwana bado, ukimuuliza bwana bado, mchezo kuna movie imetoka. Bwana mbona movie imetoka vipi bwana, hao bwana jamaa kanizulumu sio nini, wengi hadi yao ndio hiyo. Hizo ni changamoto kubwa ambazo tunakutana nazo. Mtu mwingine anaweza kumcheza story bwana, story imetengeneza vizuri, lakini katika kuicheza naomba wewe ndio hii uiongoze nini, na huyo kama wasanii mpaka saa 4 wamelala na hawajaamka. Unaona bwana, msanii aja pale badala ya kazi atakula ugali. Hiyo ndio shida ambayo tunakutana nayo. Bado wasanii wengi hawajalisoma hilo. Wana mapungufu kwenye upande huo. Kubwa zaidi maana dhuluma ndio imetawala kwenye story. Unaweza kaja mtu akakuhadisia ukamwandikia story bwana na story fulani kwa hivi nataka nikuandikie hivi, nikakuhadisia hata ile mwisho siku hujamwandikia unataka movie tayari inaruka.
Kweli.
Wale story yangu wakati hujaandika ulitoa tu idea lakini tayari isharuka. Hiyo ndio shida ambayo ndio changamoto ambayo zinatukabili sisi ambao waandishi story. Unaona kama tunafanya kazi muda mrefu tunakuwa hatujulikani, wala wanakuwa wanavozula tu mtaani hawakujui kama kazi yako yenyewe utaona dhuluma inafanywa na wasanii.
Sawa. Ni story gani ambayo ilishapita kwenye story bora za filamu?
Story bora filamu ilipita ni Sayari ya Imani na Hazina.
Lazima. Unauzaje story yako? Yani msanii akija anamwambia shilingi ngapi?
Story yangu hiyo inabaki kuwa ni siri yangu, siwezi kuimwaga hapa. Story yangu ni siri yangu kwamba watu waje kama wanahitaji waje wanione. Tatoa basi story, sina bei kubwa kwa sababu lengo langu kubwa ni kusaidia wasanii waweze kutoka. Ndio maana watu wengi nilikuwa nafanyia tu fair kwa ajili ya kuwatoa tu waweze kutoka. Hiyo ndio kubwa zaidi ambayo nilifanya.
Kwa hiyo wewe utamani kutoka sababu unaandika story au chezi au nawe ni mchezaji pia?
Kwa sikimbii. Yaani kuna movie mbili nilicheza kama Sayari ya Imani nilicheza, alafu kuna inaitwa Badilika ile pia nilicheza pale. Lakini muda mwingi sana mimi nakuwa nipo nyuma ya kamera. Hiyo ndio kubwa sana nilifanya.
Sawa, neno lako la kuambia waandishi wa story, maana tunaona wanaandika wengi lakini wao hawacheze, hawana umaarufu ambao wanawapa watu.
Neno kubwa kwa upande wa waandishi wa story wote Tanzania, wajikite sehemu zote. Tuwe tu, unajua ukiandika alafu ukiicheza inakuwa nzuri zaidi. Kwa sababu inakuwa umemudu vizuri. Kwa hiyo tunajitoa kote kote, tuwe tunaandika na pia tunajitoa, tunacheza, pia tuje tuna kudirect, wote ni vitu ambavyo vinaweza kusaidia baadaye. Kwa sababu dunia sasa hivi inakwenda kwenye upana zaidi wa masuala ya movie.
Unatamani msanii gani aje akwambie unataka uniandikie story, msanii gani ambaye unaitamani?
Msanii ningependa sana ideas ya Masunda iko vizuri. Iko vizuri sana. Kwa sababu katika kila story ambayo tuliweza kuzifanya basi iliweza kufanya vizuri. Iliweza kufika juu na bwana sasa hivi yuko juu, watu wengi wanamuelewa sasa hivi.
Na ulishawahi kuandika tamthilia?
Tamthilia bado nilianza kuandika tamthilia moja lakini ilikuwa inaitwa Machungu ila bado haijamalizika. Nafikiri itakuwa nikishakuwa nimemaliza basi tutaweza kuja kutoa taarifa. Lakini bado haijaisha.
Sasa nilikuwa natoa tu movie tu za single au one or two, one moja ndio nilikuwa natoa hivyo.
Sawa, shukrani kwa muda wako.
Asante sana na nyinyi pia.
BK TV.
Na bwana mtazamaji wangu wa BIN K TV, mmemsikia mwandishi wa story pia anacheza naye katika story hizo. So kama wewe ni mwandishi wa story, mimi sionagi waandishi wa story wakiwa wanacheza. Kwa hiyo ukiwa unacheza unakuwa umecheza uhalisia, sababu unacheza kitu ambacho unakijua. Kama wewe ni msanii pia unatakiwa ucheze story ambayo huhusika. So unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kucomment, kushare, kupata habari zetu zinavyokujia hivi karibuni.
BK TV.